Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuteua viongozi wa serikali ambao wanakijali sana chama chao. Mheshimiwa Rais amewateua mawaziri ambao kweli wanaguswa sana na chama chao. Wamekuja hapa kutunga mkono, ikiwa sasa hivi tunapokea idadi kubwa kidogo ya mawaziri ambao wamekuja, huyu kachangia, yule kachangia, lakini pia kuna viongozi wengine wa serikali kutoka katika nyadhifa mbalimbali na wao wanatunga mkono. Na hii inathibitisha yale maono ya Mheshimiwa Rais kwamba vijana wasikae maskani na vijiweni, isipokuwa wajitume kwa kufanya kazi. Na sisi kama umoja wa vijana tumesema tumeanza hapa. Vijana ambao wako hapa sasa hivi wanazalisha. Viongozi wanaokuja hapa wote sasa hivi hatukubali sisi kama vijana, lazima akija hapa akiondoka aondoke na zawadi. Na sisi malengo yetu ya baadaye kwamba kiongozi yote akija hapa basi hata siku mbili tatu hivi awe anatumia bidhaa nyumbani kwake ambazo zimezalishwa na umoja wa vijana hapa katika chuo chetu. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, lakini pamoja na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na wajumbe wa Kamati ya Siasa ya Mkoa wa Kusini kwa kuja kutunga mkono katika jambo hili, na kwa kweli mchango wenu Mheshimiwa Waziri pamoja na mneki na mjumbe wa kamati ya siasa huu, na ndio maana tunapenda sana mtu atupe vifaa na fedha ambazo tumepewa sasa hivi, kwa sababu gari ya mchanga bado ipo, tutaikabidhi ili kesho au leo jioni wakiwahi waweze kutuletea hapa vifaa. Na sisi tunawaahidi mara tu baada ya jengo hili tunategemea kuanza Jumamosi hili linaanza kuwezekwa. Likishaezekwa tu mtakuta plasta ya jengo hili lote tayari imekamilika na mambo mengine yote yataendelea. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kukushukuruni sana, lakini pongezi nyingi ziende kwa Mheshimiwa Rais. Ameteua viongozi ambao wanaipenda nchi yao, wanakipenda chama chao na wazalendo kweli kweli. Wanafanya kazi vizuri za serikali, lakini pia wanaunga mkono vijana mbalimbali ambao wanajituma na wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Baada ya hayo, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mneki na mjumbe wa kamati ya siasa tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana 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 sana, na kama tulivyoahidi kwamba mchango wenu huu utatumika kwa mujibu ambavyo nyinyi mmekusudia. Lakini pia tunatoa wito kwa viongozi wengine ambao bado hawajafika, bado jengo hili halijaisha, lakini pia tuna malengo makubwa ya kuboresha katika maeneo mengine mbalimbali ya eneo letu hili, ili sasa wanafunzi watakuja hapa huduma zote muhimu wanazipata, lakini pia waweze kusoma katika mazingira mazuri, na tunaamini kwamba tutatoa vijana wengi ambao wamesoma itikadi ya Chama cha Mapinduzi, lakini wamesoma uzalendo. Watapopata fursa ya kutumikia serikalini sehemu yoyote, watakuwa ni vijana ambao watakuwa wanafanya kazi kwa ufanisi, kwa uweledi, lakini kwa uzalendo. Baada ya hayo tunawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kusikiliza. Matatu.